Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana, mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Credibility Generation. Tunaendelea kukaa pamoja nawe kwa kukujali na kuthamini mtumishi wa Mungu unayepitia changamoto za kimaisha. Wakati mwingine unapitia kwenye magumu, unalala usiku, unaona kama usiku hautakucha kwa sababu ya changamoto ama tatizo ulionalo. Uko hospitali umeugua kwa muda mrefu, unahisi kwamba hatima yako ya maisha yako ni usiku huo ama ni siku hiyo. Usikate tamaa, jipe moyo, usiwe na hofu. Mungu anakuondolea hofu kwa sababu yeye ni msaada wako. Anaweza kutoa madirisha pasipokuwa na madirisha, anaweza kufungua mlango pasipokuwa na mlango. Usikate tamaa, mtumishi wa Mungu. Siku ya leo ninaomba uwe pamoja nami katika maneno haya ya Biblia ambayo ukiyasikiliza naamini yatakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine, yatakutia moyo, yatakufariji, yatakupa nguvu, na wewe utaweza kuinuka hapo kitandani salama, na wewe utaweza kutoka katika gumu ama changamoto hiyo ulionayo salama. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi 121 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? 2. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. 3. Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. 4. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. 5. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. 6. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. 7. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. 8. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia Zaburi 103 mstari wa 3 na kuendelea, Biblia inasema, akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. 4. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. 5. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako aurejezwa kama tai. 6. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yawezekana ni shetani ama ni hila za shetani ambazo yeye anafikiri kwamba atakuangamiza. Ewe mtu wa Mungu, usiwe na shaka. Bwana Mungu Yesu Kristo anayo ahadi kubwa katika maisha yako. Mungu anayo ahadi kubwa katika maisha yako. Anaenda kufuta ugonjwa ulionao. Anaenda kufuta mateso ulionayo. Kikubwa ni kwamba uamini ahadi yake aliyoahidi katika maandiko matakatifu, yani Biblia. Kabla hatujaendelea, ninaomba nikupeleke mbele za Mungu. Yawezekana ni changamoto ambayo imetokana na dhambi fulani ambayo uliitenda. Aidha kuna wakati fulani ulikuwa ni mzinzi kupindukia. Aidha kuna wakati fulani ulikuwa ni mnywa pombe kupindukia. Aidha wakati fulani ulikuwa umefanya uovu kupindukia. Ndio maana changamoto hiyo ikakupata, na Mungu siku ya leo amekutazama kwa jicho la huruma, anataka akutendee. Fatisha maneno haya, ewe mtu wa Mungu, ili niweze kukungamanisha na neema na nguvu na rehema za Yesu Kristo. Tamka maneno haya. Ee Bwana Yesu, Mungu uliye hai, Mungu mzuri na Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu ya wema, neema na rehema zako. Baba, Sikustahili kuwa hai kwa sababu ya maovu niliyoyatenda, lakini niko hai ni kwa sababu ya wema na neema yako. Bwana Yesu, niko mbele yako, nimekuja kwako. Ninaomba unipokee. Ninaomba unisafishe maisha yangu. Dhambi zote nilizozifanya, ninaomba unisamehe. Samehe wote waliokukosea kwa sababu yangu, nami pia nawasamehe wote walionikosea. Achilia amani ndani ya maisha yao. E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, kwani ninatambua ya kwamba siwezi kuishi bila wewe. E Bwana Yesu, ninaomba unisafishe dhambi zangu zote. Nitakase kwa damu yako ya thamani. Nioshe, e Bwana Yesu, nisafishe, niwe wako. Naomba unifanye kuwa wako, e Jehova. Ninaomba unitie Roho wako Mtakatifu aniongoze nisikutende dhambi tena. Ninaomba Bwana unisafishe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umenisamehe. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa umenisamehe. E Baba, ninaomba unisamehe. Lakini pia ninakushukuru Mungu kwa sababu ya magonjwa yote yaliyokuwa yakiniandama, Mungu umeniponya. Ninakushukuru Bwana pia kwa kuwa umeniponya. Kwa kuwa Mungu ulisema katika kitabu kile cha Yeremia 33 mstari wa 3 ukasema, niiteni nami nitaitika, na mtaonyesha mambo makubwa na magumu hata msioyajua. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ulisema kupitia kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 13 ukasema, lolote mliombalo kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umenisamehe na umeniponya magonjwa yangu yote, sawasawa na ulivyosema katika kile kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3 kwamba akuponye, akusamehe magonjwa yako yote, akusamehe dhambi zako zote na akuponye magonjwa yako yote. Nakushukuru Mungu kwa sababu umenisamehe. Nakushukuru Mungu kwa sababu umeniponya. Nakushukuru Bwana, nakushukuru. Asante Yesu. Yote haya nimeyaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu ambaye umeomba pamoja nami, ninaomba uendelee kufumba macho huku ukiweka mkono wako wa kuume juu ya kichwa chako, nami naenda kukuombea kwa sababu Biblia inasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nasi tunaomba kwa njia ya imani, tukikunyoshea mkono wako kwa njia ya imani, na wewe ukituwakilisha kwa kuweka mkono wako juu ya kichwa chako. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu huyu ambaye ameweka mkono wake juu ya kichwa chake. Ninatambua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unatazama neno lako ili upate kulitimiza. Kama ambavyo ulimponya mama yule aliyekuwa akitokwa na damu zaidi ya miaka 12. Baba, hata mtu huyu, ndugu huyu, kijana huyu, mama huyu, baba huyu, mtoto huyu, mzee huyu, Bwana, ninakushukuru kwa kuwa wewe umemponya. Hajalishi ni miaka mingi sana hajapata mtoto na anatamani kupata mtoto. Nakushukuru Mungu, kuanzia sasa anaenda kupata mtoto kwa sababu umemponya magonjwa yake, umemsamehe dhambi zake zote na umemponya magonjwa yake yote. Asante Mungu kwa kuwa umemponya. Katika jina la Yesu Kristo, achilia damu yako ya thamani imiminike kuanzia utosi wa kichwa chake hadi wayo wa miguu. Baba, mtakase. Mungu, naomba Bwana wewe uongozaye mifumo yote ya kibinadamu katika mwili wake, Mungu ukairekebishe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mifumo ambayo ilikuwa haifanyi kazi vizuri, ninaomba Bwana ikafanye kazi vizuri. Yeye aliyoko hospitali au kitandani hawezi kwa sababu ya ajali, alipata ajali. Mungu, ninaomba umsaidie aweze kurejea katika afya yake. Nakushukuru Mungu kwa sababu wewe umemponya. Nakushukuru Mungu kwa sababu wewe umekaa pamoja naye. Asante Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu. Yote haya nimeyaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen. Mtu wa Mungu ambaye umenisikiliza na umekuwa pamoja nami katika maombi haya, kama una ushauri, unahitaji ushauri, maombi na maombezi, usiache kuwasiliana nami kwa simu nambari 0786 61 42 mwisho 10. Namba hii unaweza ukaitumia WhatsApp, ukaitumia kwa message ama ukaitumia kwa kupiga kama simu ya kawaida. Lakini pia usiache kusubscribe katika chaneli hii ya YouTube ili uweze kupata mafundisho mengine. Lakini pia nikukumbushe kwamba kama ulikuwa huendi kusali, ninaomba uambatane na watumishi wa Mungu, watakatifu wa Mungu mahali popote wanapolitaja jina la Yesu Kristo. Uambatane nao, ukajifunze maneno ya Mungu, ukaombe, uweze kuomba, omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku. Mwite Mungu naye atakutendea. Ubarikiwe sana. Amen.